Sawa, sisi kama kitengo cha mikopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumejiandaa vizuri sana na tunawaomba sana wanafunzi wetu hasa hawa wapya waweze kuhudhuria katika wiki hii elekezi, ambapo maelekezo yote kwa namna gani wanaweza kupata taarifa sahihi zinazohusiana na mikopo yao wataweza kuzipata kwenye ukumbi wa Nkrumah. Lakini pia kwa wale ambao watashindwa kufika kwenye ukumbi wa Nkrumah, ofisi zetu zinapatikana eneo la Yombo, ofisi namba 16, ofisi yangu mimi kama mkuu wa kitengo, lakini pia nina ofisi zingine pale pale Yombo, ofisi namba 16 na ofisi namba 11. Wanafunzi hao wanaruhusiwa kufika na kuuliza taratibu zote zinazohusiana na masuala ya mikopo. Isipokuwa kuna taratibu ambazo mwanafunzi ili aweze kupata bomu hilo anatakiwa zikamilishe. Mwanafunzi huyu lazima awe amesajiliwa au anatambulika kwamba sasa huyu ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa sababu ili uweze kupata bomu hilo lazima umekamilisha usajili wako na tuweze kukupatia pesa zako. Na currently kumekuwa na taratibu ambao bodi ya mikopo wanaotumia, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wetu wote wanasaini kwa kutumia mitandao ya kijamii, application kutoka bodi inaitwa HELB App. Kila mwanafunzi atasajiliwa kwenye huo mfumo ambapo atakuwa anaweza kusaini pesa zake mwenyewe kwa kupitia simu yake, tofauti na zamani ambapo wanafunzi tulikuwa wanapanga foleni wanasaini kwenye makaratasi. Kwa jambo la kwanza ni kwamba watu wa bodi watakuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, watawasajili wanafunzi wetu kwenye mfumo, sawa, DDS Plus. Wanafunzi hao wakishasajiliwa watakuwa na uwezo wa kupokea pesa zao kupitia simu zao. Hakuna mwanafunzi ambaye atapokea pesa kupitia karatasi. Kila kitu kitalipwa kwenye mfumo.